Mashabiki wa Yanga Sports Club wamewasili hapa bandarini mida hii ya jioni saa 12:15 baada ya kuvuka maji kutoka visiwani Zanzibar katika uwanja wa Amaan Complex ambao walicheza fainali yao ya mwisho pale Amaan Complex kwa dhidi ya wapinzani wao Azam FC, na Yanga Sports Club walienda dakika 90 bila kufungana, wakaja kuongezea dakika 120 pia ilikuwa bila bila, lakini fainali ni mchezo ambao mtu lazima atoke na mshindi. Hatimaye zikaja pale penati na Yanga wakafanikiwa kuenda kuchukua kombe hilo la CRDB Federation Cup kupitia penati yao ya mwisho. Maana penati zilikuwa hatari kama unavyoona hapo, ni wachezaji wa Yanga Sports Club. Tunamuona Shekhani bwana, hatimaye Shekhani kaheshimisha visiwa vyao kurudi kwa kombe. Ilikuwa ni msimu wake wa kwanza, lakini kabahatika kurudi na kombe huku barani Tanzania bara. Na hapa kama unavyomuona hapa ni mashabiki wakiwa wanazunguka. Tunamuona pale Nungunungu jana alipiga penalty. Kombe hilo kama unavyoliona, kombe la CRDB Federation Cup linang'ara, linawaka waka kama unavyoliona hapa, na mashabiki wakiwa na shangwe zao za kushinda na kombe lao la CRDB Federation Cup bwana. Mambo yamefana, umechukua mara tatu. Mwaka jana walikuwa na mwaka huu umeshinda kama pale unavyoliona msemaji Ali Shaaban Kamwe akiwa amelinyanyua kombe hilo la dhahabu. Hiyo ni matunda ya chini ya Rais Engineer Hersi. Na hivi kama unavyoona ni mashabiki ambao kombe linatembezwa kama unavyoona.
Oya jamani.
Akili wewe una. Akili wewe una.
Ngoja basi huyu nasi analinda mshikaji wangu.
Sio kulinda, angalia wengine wamepanda.
Upande huu hamna mtu anaopanda huku. Ni watu kwa wawili, nyie mko kwa huko.
Umekaa vizuri hapo. Yaani unakuangalia hivi usimame, ukae juu.
Ah, ngoja kuambia na watu huko. Wa bendera iko wapi?
Bendera
MTV hamna magari.
Hawa nipige sauti. Nipige sauti. Wewe fanya maneno hapo. Naam, mtazamaji wa M15, kama ambavyo unaweza kushuhudia hapa ni paredi ya wananchi kupitia maeneo ya bandarini hapa kuelekea kidogo huko kuelekea Jangwani, na kwa mbali unamuona Kapteni Dickson Job yuko na Alikamwe kwa amekaa pale juu anaonyesha kombe lao na watu wengi wafurahia kwa kile kitu ambacho kinaendelea. Posta imefurika, wananchi ni wengi, na kama ambavyo unaweza kushuhudia hapa James Diarra anahakikisha anakupa picha ambayo inaonekana kwa uzuri kabisa. Kombe hili kukumbusha limeamuliwa kwa
CRDB. Tap. Leo ndo leo. Oa, sio imba nashuka kwenye hii gari. Lakini nitakuoa kwanza kushusha wewe. Leo ndo leo. Leo na jasho. Leo ndo leo. Leo. Bwana, leo kivumbi na jasho, kombe hilo hapo. Tumetua Dar es Salaam. Tumeshatua Dar es Salaam, kivumbi na jasho. Tuko kwenye kombe letu bwana. Tayari sana. Tayari sana. Leo ndo leo. Hiyo bandari salama umeiona hiyo? Da yetu hiyo. Kaka nakupigia ndo natua nani Dar es Salaam hapa.
Mtu anajaza Simba na kugea ubuyu eh.
Huwezi amini simu.
Nyaza media na ubuyu. Natatangaza hapa media arudisha kwa hakuna mshabiki wa Simba aje kuchukua ubuyu.
Bwana kuwapokea au kupokea ni hatari sana.
Tunakaribia kwenye mataa
Na huyo ni Jobu. Huyo ni Jobu, bwana Dickson Job.
Njoo wewe, fuata moja kwa moja, njoo moja kwa moja. Msafara unaelekea wapi? Jangwani. Mimi nipo kwenye mataa hapa, nipo kwenye gari ambalo limebeba kombe hili. Njoo. Nipo ndani, yaani mimi siwezi kusimama, nipo ndani ya gari naenda nalo. Njoo, njoo, si utaniona hapa mimi kwa sababu nipo juu ya gari, utaniona.
Mabingwa hao. Mabingwa hao. Wewe bodaboda pita kule, wewe unakuwa wapi umati huo? Bodaboda si vile. Mtafika kesho, subiri.
Nafasi hapa kwa sababu niko kwenye msafara wa Yanga hapa, nipo nimepata tulivu kwenye gari hiyo hapa. Baadaye sawa, kwa sasa kwenye na studio pia. Yaani hivi ndio tuko halmashauri hapa,